Kadi ya michango ya ujenzi, si kila mtu anayo, eh? Hii kadi ina namba kuanzia 1 mpaka 7. Kwa hiyo hii kadi ina namba, tarehe, jina la mchangiaji, kiasi, namba ya simu pamoja na sahihi. Ukikutana mfano na office mate wako, mtu mnayekaa naye pale ofisini, au jirani yako kwenye biashara, au jirani yako nyumbani, au mume au mke ambaye haabudu hapa, yeyote tu, hata ukikutana naye mtu kwenye daladala, mwambie tunanunua kiwanja cha kanisa, inajieleza tu. Tunaomba mchango wako. Sadaka yako hii haitadondoka chini, bali itakuwa mbegu katika ufalme. Kwa hiyo anachukua, anaandika tarehe, tarehe 1, tarehe 4, tarehe 6, leo tarehe ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 4 2026. Jina la mchangiaji James Yohana. Naomba nitumie kadi, zipo kadi hapa. Hizi kadi kila mtu atachukua kadi. Hii kadi imekaa kiprofetiki zaidi, ina watu 7. Tumezoea watu wanaikaga 20, 18 ngapi, lakini sisi tunatembea kwa 7 7 7, namba ya utimilifu. Kwa hiyo tunapokupa kadi hii, wewe utatembea nayo, lakini kadi hii imekaa hivi kwa maana ina fedha maalum inatakiwa ilete. Hatukatagi fedha, fedha yote ina thamani, lakini mtu akikuwekea 200 wakati hii karatasi imechapishwa zaidi ya shilingi 200, inakuwa haijakaa vizuri, si ndio? Kwa hiyo unamuomba mtu, ni namna jinsi unavyokuwa umemwelezea kwamba ni kwa namna gani utaweza kumwambia kuchangie. Lakini wakati huo huo utakapozileta hizo karatasi, utakaporejesha hiyo kadi, utakapoirejesha hiyo kadi, unaandika jina lako na namba ya simu ili tuweze kukutrace kirahisi. Utakapoirejesha hiyo kadi hiyo, hakikisha unamkabidhi katibu na katibu anakukabidhi risiti. Kuna watu wengine anakwambia nikikuchangia hapo unaenda kula, mwambie na risiti ipo pia. Kwa hiyo akishaandika hapo, kama anataka risiti, leta hiyo fedha, leta hiyo sadaka ya kwake, afu njoo uchukue risiti kwa katibu. Risiti zipo hapa. Haleluya. Ehe. Hii ni fedha kabisa ya Bwana moja kwa moja, hata Walawi hawaitumii hii. Moja kwa moja inaenda madhabahuni. Tunayo account, tunayo bank account. Hiyo ukiitaka utapewa. Unaweza ukawa uko mbali, labda umechangiwa 200,000, 300,000, vishawishi ni vingi. Hili kapu litabaki hapa katibu, kwa hiyo utakuwa unaendelea kulitumia. Kwa hiyo tutakusihi uweze kuwa una bado kuna wengine hajapata. Kaa nayo usizungumze. Kwa hiyo hata ukitoa tu hakikisha unapewa risiti. Sadaka za naomba bahasha katibu. Bila shaka umezigonga mihuri vizuri, maana zimekaa ofisini kwako muda sasa. Ziko bahasha ambazo leo tutakupatia, utaandika jina lako pale juu. Si unakumbuka tulisema kila mtu awaze ni kiasi gani ataweza kumtolea Bwana katika kipindi chote tunachokusanya? Malengo yetu tulisema ndani ya miezi 6 tu tumenunua kiwanja tayari. Ndio lengo. Kwa hiyo wewe unasema kabisa mimi katika kipindi cha miezi 6, unaandika pale juu. Pale juu nitatoa sadaka ya ununuzi wa kiwanja shilingi 800,000, milioni, 300,000, kulingana na wewe mwenyewe ambavyo Mungu amekujalia kufanya. Mwenye nacho ataongezewa zaidi. Heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kwa hiyo ukitoa tu. Lakini baada ya hapo, hiyo ni habari ya kwamba ukitoa unaongezewa. Hakuna mtu anayetoa sadaka akawa maskini. Hamna kitu cha hivyo. Yaani huyu atakuwa anakudanganya. Akiwa anatoa anatoa kimsanii. Kwa hiyo bahasha unapoipokea, andika jina lako juu yake, andika simu yako juu yake, afu andika unachomwambia Bwana kwamba nitatoa ili nikununulie kiwanja. Nataka nikuhakikishie.
Unamnunulia Bwana kiwanja kwa uaminifu na yeye anakununulia cha kwako. Hautapata shida katika kupata cha kwako. Wangapi hawana viwanja? Unasema sina hata kiwanja. Unaenda kuwa na kiwanja.
Amen.
Na stani. Hii ni serious matter. Naipenda biashara na Mungu. Maanake mimi wakati natoa kama sadaka sio kwamba nawaza lakini ananipa. Haleluya. Kwa hiyo umepokea, kila mtu ana bahasha tayari. Katibu gawa bahasha, kila mtu akisha amepata. Lakini tunazo kadi hapa. Hii kadi imetengenezwa na watendakazi. Hebu kaangalie jamani. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa maendeleo. Hii kadi unapoichukua, pelekea wale watu ambao una uhakika atakuchangia fedha, atakupa sadaka ya kutosha. Na sadaka hiyo hakikisha inapata risiti ili huyo mtu aweze kuamini. Kwa hiyo kama una watu wako wa nguvu, watu wako wa nguvu, na lazima uwe nao, kwa sababu kama hauna manake hauna destiny helper, kitu ambacho ni tabu kweli kweli. Kwa hiyo lazima uchukue kadi hii, ni vizuri ukaichukua. Unajua sio kila mtu anapenda utu tukadi twetu tu kuorodhesha jina. Nakwambia mimi sitaki jina langu lisomeke hapo. Tena mimi kama mimi nikimchangiaga mtu kanisani huko mitaani huwa namwambiaga usiandike jina langu. Wewe nenda tu na hiyo hela. Ukitaka peleka, ukitaka kula ni juu yako. Mimi nimemtolea Bwana. Hivyo tu. Kwa sababu gani? Sitaki jina langu lisomeke pale. Sasa una watu wa hivyo. Beba kadi mpatie. Mwambie nimekuja rasmi, tunataka kununua kiwanja. Nataka kununua eneo la Bwana. Mtolee Bwana na Mungu atakufanyia kitu. Tena ikiwezekana muombee kabisa. Mwambie njoo nikuombee. Jamani, wewe si ni mtumishi, ni mtendakazi au? Mwambie njoo nikuombee. Kwa sababu Mungu satakubariki na mimi nakubariki pia. Haleluya. Hiyo imekaa sawa eh? Umejua namna ya kutumia. Lakini kadi hii ni ya mtu mmoja mmoja, ni kama kadi ya harusi. Kadi ya harusi zinajulikana. Huwezi kualika watu sita na kadi ya harusi. Hii kadi ni ya mtu mmoja mmoja. Imeandikwa kanisa la El Olam Ministries lililoko Changanyikeni katika viwanja vya White Lake, Dar es Salaam, Tanzania. Wanayo furaha ya kukujulisha au kuwajulisha bibi, bwana, dokta, mheshimiwa, bwana na bibi. Sasa unaandika jina lake pale. Usimpelekee tupu. Ukishampelekea nyeupe hivi anaona kumbe huyu anagawa tu makadi vyovyote tu. Mwambie nimechukua kadi moja tu kwa ajili yako mheshimiwa. Kama ni familia, bibi na bwana. Tayari eh? Kuwa kanisa la El Olam Ministries linatarajia kufanya kongamano la kuchangisha michango ya kununua kiwanja cha kanisa litakalofanyika katika viwanja vya White Lake siku ya tarehe 24 mwezi wa 5. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 5 hapa kuna kongamano la kuzindua hili jambo. Tumeelewana wapendwa? Kwa hiyo tarehe 24 alika ndugu jamaa wa kabila zote, wa dini zote. Sisi tunaitwaga mpaka makanisa mengine hata sio dhehebu zetu, lakini tunachangia, tunatoa sadaka. Kwa hiyo hakikisha hiyo tarehe 24 katibu. Kadi ziko nyingi, ziko nyingi. Hakikisha tarehe 24 mwezi wa 5 saa 4 asubuhi tuko kwa ajili ya kongamano. Huenda hata tukafanyia pale, maana itakuwa kongamano kubwa. Haleluya. Lakini hata hivyo huyu mtu kumbuka lengo, atauliza mnataka kununua kiwanja cha shilingi ngapi? Ni milioni 60. Wengi huwa hatusomi hivi vitu, unapeleka tu. Hakikisha unasoma. Hakikisha unasoma ni milioni 60. Alafu mshawishi hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 5 afike. Lakini huo mchango wake usikazane kumwambia nipe tu nipeleke, nipe tu nipeleke.
Mwambie tuna akaunti ya benki. Siku hizi mawakala kila mahali, si ndio? Mawakala wako wengi sana wa benki. Bahati nzuri NMB ni benki nyepesi, iko karibu. Na yenyewe tutawapelekea kadi hao watu, na wenyewe watuchangie. Watuchangie na wao. Si tuna akaunti kwao bwana. Kwa hiyo unamwambia kabisa akaunti yetu iko NMB, inasoma hilo jina. Hilo jina hawatashtuka kwa sababu tayari huku juu tulishalitambulisha kwamba ni nabii mbeba maono. Isije kawa ni mimi hapa nataka kuweka kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo hata wewe kama una mchango wako huo, sio lazima ulete hapa moja kwa moja. Unaweka NMB, lakini unakuja na kaslipu kako. Unakuja unaweka kwenye bahasha. Bahasha zinakaa pale. Katibu naziomba pale hizo bahasha. Sio saizi utaziweka pale ziwe nyingi tu. Kwa sababu kila Jumapili tutakuwa tunaitisha sadaka ya ujenzi, sadaka ya ununuzi wa kiwanja. Haleluya. Kila juma sadaka ya ukileta katikati, mpe katibu, lakini katibu hakikisha unatoa risiti. Hakikisha risiti inakuwepo. Kwa sababu lazima tumonite hesabu hizi. Tutajuaje kama tumefikisha 60 sasa? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo kabla ya tarehe 23 mwezi wa 5, huyu mtu aliyepokea hii kadi basi awe ametuchangia. Haleluya. Hata akija tu siku hiyo akachanga bado ni heri kwetu. Huu ndio muda wa kumjaribu Bwana. Ni eneo moja tu Bwana alisema nijaribuni. Eneo la fedha.
Natangaza nikibariki vitakatifu hivi ambavyo vitasimama kwa ajili ya kuleta nguvu ya ufalme wa Mungu katika kiti chako cha enzi hapa duniani, mahali ambapo Bwana utalichagua na kuliketisha jina lako.
Amen.
Naviombea kibali juu ya watu watakaovipokea vitu hivi katika mikono yao, vikasababishe kuwa na connection katika ulimwengu wa roho juu ya kiti chako katika enzi mbinguni, kikasababishe baraka katika maisha ya baraka za kiroho na za kimwili, sehemu ya malango ya kifedha katika biashara, kazini na hata amani na afya nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Kinapoingia kiwakilishi hiki kupitia madhabahu yako El Olam Center for Grace and Favor, neema hii itokayo mbinguni iwe juu ya kila atakayepokea kiwakilishi hiki, na baraka itokayo kwako, neema kuu iliyofunuliwa ndani ya Kristo Yesu ikaambatane pamoja naye, kikawe na pumzi ya Roho, kikawe na kibali, zikawe na neema juu ya kila atakayepokea, ikawepo nguvu ya Roho isababishayo baraka.
Amen. Amen. Amen.
Mapepo, uchawi usiinuke kwao. Nimetangaza kwa pumzi ya Roho wa Mungu vikapate neema na kibali, na watu wenye imani na waseme amen.
Amen.